Muda huu tunaelekea huko mkoani Arusha ambapo jeshi la polisi limekamata bunduki moja ya kivita, pikipiki 7, magari mawili, runinga na kompyuta mpakato kadhaa pamoja na vifaa mbalimbali vya majumbani. Kamanda wa polisi katika mkoa huo wa Arusha, Ramadhani Ng'anzi, amewaambia wanahabari ofisini kwake kuwa mali hizo zimekamatwa baada ya kuibwa kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa huo, huku pia bunduki ikiwa imekamatwa wilayani Ngorongoro. Ramadhani Mvungi ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Inafanya kazi. Ndio. Mpaka sasa hivi tunaendelea kumfuatilia tujue ni nani hasa mmiliki wa bunduki hiyo ambayo kwa kawaida ilikuwa inamilikiwa isivyo halali. Katika misako inayoendelea, jeshi letu na vijana wetu mahiri kabisa wamefanikiwa kukamata pikipiki 7 za aina tofauti tofauti ambazo zilikuwa zimeibiwa maeneo tofauti hapa mkoani kwetu.
Jeshi la polisi bado halijasema thamani kamili ya vifaa hivi ambavyo vimekamatwa hapa mkoani Arusha, lakini bunduki ya kivita ikiwa imekamatwa wilayani Ngorongoro. Lakini wito ni kwa wananchi ambao wamepotelewa ama wameibiwa vifaa vyao kuja hapa katika makao ya polisi mkoani Arusha kuweza kuvitambua na taratibu zingine kuendelea. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.